Anataka kupelekwa kiwango cha juu. Siri ya kuenda katika kiwango cha juu. Umekuwa kwa kile kiwango chenye umekuwa umekaa hapo kwa muda mrefu sana, na imefika wakati ambao unafaa uombe Mungu akupeleke katika kiwango kingine. Na kuenda katika kiwango kingine kuna siri yake. Siri yake ni gani? Tunataka kujifunze kujua siri ambayo Mungu atakupeleka katika kiwango kingine. Uishi katika kiwango kingine, Mungu akutoe mahali penye uko akupeleke katika kiwango kingine. Na hiyo inakuja sababu ya maombi. Unaomba. Ukristo ni kazi ambayo haiwezi isha mpaka siku yenye tutafika mbinguni. Ukristo ni kazi ambayo tunafanya haitawahi isha mpaka tufike mbinguni. Siku yenye tutafika mbinguni na bado hiyo kazi itaendelea. Utafika kiwango cha juu namna gani? Kitu cha kwanza, wewe mwenyewe badilisha mienendo yako. Badilisha mienendo yako. Ukibadilisha mienendo na vile unaishi katika dunia hii, ubadilishe, urudie Mungu, hivyo ndio Mungu atakupeleka katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukibadilika, naye Mungu atakubadilisha na atakupeleka katika kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Sababu hutasema unataka kuenda kiwango kingine na maisha yenye unaishi haifurahishi, haipendezi Mungu. Nani atapeleka katika kiwango? Ni Mungu. Mungu ndiye atakupeleka katika kiwango kingine. Na kama wewe uishi katika ufalme wake, haumshukuru Mungu, hauendee, maisha yako haifanani na Mkristo ambaye amekombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Hauishi katika ufalme wa Mungu. Sababu nasema haya ni watu wengi wanalia, Mungu nipeleke katika kiwango kingine, Mungu nipee kazi, Mungu nipee mtoto, Mungu badilisha mume wangu, Mungu badilisha mke wangu, Mungu fanya hivi. Lakini wewe vile unauliza, wewe mwenyewe umebadilika? Wewe mwenyewe katika maisha yako unaona unaishi aje? Umebadilika? Mtu akikuona anaona fulani vile alikuwa mwaka uliopita si fulani mwenye tunaona saa hii. Watu wenye wanajua maisha yetu sana kando na Mungu ni majirani zetu. Jirani yako anakujua vizuri sana, ni ila hawezi kuambia, lakini anakujua. Ukibadilika kidogo hivi wanajua fulani amebadilika. Alikuwa anakujanga saa 1, siku hizi anakuja saa 4. Wanajua. Sasa wewe mwenye unaomba Mungu akubadilishe, Mungu akupeleke kiwango kingine, Mungu atakupeleka kiwango kingine. Na akikupeleka kwa wewe mwenyewe uko tayari. Katika ibada ya kwanza nilifunza kuwa kuna maadui wengi sana. Saa ile wewe Mungu amekupeleka kiwango kingine, akupeleka kiwango cha juu, kuna maadui. Kuna maadui watakufuata. Nao maadui wewe mwenyewe umejitengeneza aje kukutana na hao maadui? Sababu hakuna vile utakosa kukutana nao, lazima utakutana nao. Umejipanga namna gani? Umejipanga aje? Sababu Mungu anakutoa katika hiki kiwango, anakupeleka kiwango kingine. Na hiyo kiwango ni cha juu. Na katika kiwango cha juu ujue pia matatizo pia ni ya kiwango ya juu. Mtu ambaye yuko kiwango cha chini matatizo yanapata inatoshana kiwango chake. Wewe nao ukienda kiwango kingine pia yenye utapata itakuwa ya juu. Umejipanga aje? Unasema Mungu nipeleke, nitoleke kiwango kingine. Kuna mtu analia anataka kazi, anataka kazi. Mungu nipee kazi. Na alikuwa anaishi bila hiyo kazi na alikuwa anakula. Hakuwa analala njaa. Lakini sasa ile amepata ile kazi yenye alikuwa analia, unaona tena hiyo pesa haitoshi. Tena haitoshi. Na wakati alikuwa hana kazi, alikuwa analia, anaona tena amepata kazi, anaanza kulipwa, lakini hiyo pesa bado haitoshi. Kwa nini? Mahitaji yako imetoshana tena na ile kiwango. Umeenda kiwango kingine, pia maisha imeenda juu kidogo, si ndio? Kama unaishi nyumba ya pesa kidogo, utaenda nyumba ya pesa ya juu kidogo, sababu umepata kazi, si ndio? Unataka nyumba ambayo inatoshana na kiwango chako, si ndio? Kama unaishi ile inaitwa nini? Sisi tulikuwa tunaita self confused, sijui inaitwaje siku hizi.
Inaitwa self confused when we are growing up. Tukitafuta kazi tukiwa vijana, yaani nyumba ambayo ni room moja lakini iko na choo pale, iko na kabafu pale, iko na kasinki hapo na ni bedroom na ni sitting room. Tulikuwa naita self confused. Lakini Mungu akisha kubariki utaenda kiwango cha juu, unaenda kutafuta nyumba ya one bedroom ama two bedroom, si ndio? Mungu amekupeleka kwa sasa. Wewe wakati ulikuwa unaishi chini kidogo ilikuwa inatosha, lakini vile umeenda kidogo juu tena unaona unataka tena Mungu akupeleke wapi? Kiwango kingine. Umejipangaje? Bwana Yesu asifiwe. Umejipangaje? Biblia inatuambia kwamba wale ambao wako na mizigo mizito, kujeni kwangu na mimi nitawapumzisha. Kama kuna vitu inakusumbua katika hali yenye uko, ugonjwa imezunguka kwa familia yenu, wewe mume wako haonekani, mke wako haonekani, muko na shida ya ndoa. Nyinyi wale ambao mumezunguka na mizigo mizito, kujeni kwangu na mimi nitawapumzisha. Hivyo ndio Biblia inasema, kujeni kwa Mungu nami nitawapumzisha. Kuna mtu anasoma shule amejaribu. Kuna mpendwa mmoja aliniambia amefanya kozi, alikuwa anafanya kozi ya accounts, sijui kuna subject moja alianguka 7 times. Anaenda anafanya anaanguka, anaenda kurudia tena anafanya anaanguka, anaenda 7 times, mara 7 mtu anajianguka tu. Lakini wakati alikuja tukaomba na yeye, baadaye akaenda kupita hiyo subject moja yenye alikuwa anaanguka. Saa hii ni mtu mkubwa sana, is one of the commissioners wa KRA. Sababu hilo kitu peke yake, hiyo subject moja peke yake ilikuwa inamwangusha na hapo anapata hiyo kazi. Lakini wakati alipita tukafanya maombi na yeye, nikamwambia amini. Wewe uamini, kazi yako ni kuamini. Wacha mambo ingine na kudoubt. Kazi yako ni kuamini. Ukishaamini Mungu naye atafanya nini? Atakufungua. Na kweli akaenda akapita akapata hiyo cheti. Na wakati alipata hiyo cheti akapita pita vitu mingi, lakini last year nilimwona kwa TV, she's a lady, she's one of the commissioners in KRA. Sababu ni mwenye niko na namba yake mpaka nikampigia simu nikamcongratulate baadaye. Nikamwambia maombi yalikuwa naomba Mungu amekupeleka kiwango kingine. Na akaniambia pastor, hey, unajua mimi maisha yenye nimeenda sijazoea. Nimepewa bodyguard 4. Sijazoea. Mimi nimezoea kuishi maisha ya kawaida. Nikaambia Mungu amekutoa kiwango, amekupea kiwango kingine. Na wewe nawe kubali na urudie Mungu na shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Umejipanga aje katika maisha yako? Mungu anasema geuka, penduka kaskazini, pendua maisha yako kaskazini. Mtu atusomee Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati 2:3. Kama umefika hapo, lakini wacha nisome, mtu atusomee Mathayo, atatusomea Mathayo 11:28 na 29. Wacha nisome Kumbukumbu la Torati 2:3. Biblia inasema hivyo, ilivyozunguka mlima, ulivyozunguka mlima huu vyatosha, keukeni upande wa kaskazini. Wewe umezunguka, umezunguka sana, umeenda huku, umeenda huku, umeenda huku, haufanikiwi. Haufanikiwi. Umezunguka, umeenda kutafuta hapa kazi, umeenda huku, umeenda huku. Kuna wengine wameombea ndoa zao, wameombea nini, wameenda mpaka kwa wasali. Hakuna kitu inabadilika. Msali anakuambia enda ulete kuku nyeusi. Bwana Yesu asifiwe. Anakuambia nenda leta kuku nyeusi. Wewe umetafuta kuku nyeusi umepeleka. Kuna watu shida inaweza fanya mtu afanye kitu chenye hajapanga. Na shida inaweza fanya mtu atafute msaada mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Sababu ya, lakini Biblia inakwambia jambo moja, keuka, angalia kaskazini. Keuka, pendua maisha yako, angalia msalaba wa Yesu. Na yeye hiyo shida yako yote yenye unalia, umetembea kila mahali. Ukitangaza hiyo shida yako, umeenda kwa huyu. Sasa ile unasikia umekimbia, umeenda mahali. Kuna mtu anaomba sijui wapi, umeenda. Huko haupati suluhu. Ila wanakukula fedha yako kidogo yenye unafaa ujisaidie nayo. Hakuna suluhu kamili ni kwa Yesu.
Kupea kitu chochote. Huyo haja yake ni wewe mpelekee kuku akule ndio mpe pesa. Kwani unafikiri kuku nyeusi unapelekanga ni kufanya nini? Si ni yake ya kukula. Si ndio? Wewe mpelekee hiyo kuku akule na akusaidie. Atakwambia mambo mengi mengi mengi, ni story mingi zenye asieleweki. Hata anaweza fanya ukuwe na chuki na majirani. Anaweza kuambia unaona jirani wa juu huyo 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 huyo. Hakuna kitu. Hiyo ni uongo. Rudia Mungu, penduka. Nyosha mkono wako kwa msalaba wa Mungu. Na Mungu atakufungulia njia. Mungu atakupeleka katika kiwango kingine. Nilikuwa mahali pengine mpaka mtu anabeba kiti ya ofisi. Kiti yenye anakalia kwa ofisi, anapeleka kwa mganga. Bwana Yesu asifiwe. Weekend moja anapanga na watchman akuje kwa ofisi yake achukue kiketi huwa anakalia, apeleke kwa mganga. Ati mganga itakaze. Mganga anaitakaza, anatoa wapi hiyo nguvu ya kutakaza? Ni kuomba Mungu. Watu wamepitia mambo mengi sana, na kuomba wewe geuka. Biblia inasema penduka, angalia kaskazini, na Mungu naye atakupea kile ambacho unatafuta. Na hii mambo yote ni kwa imani. Ni kwa imani. Kuna mtu alisomea Mathayo 11:28 na 29? Kuna mtu amefika hapo? Ama nisome?
Mathayo 18:28 hadi 29.
Mathayo 11:28 hadi 29.
11:28 hadi 29.
Yes.
Maandiko yanasema, the Bible says, maandiko yanasema katika lugha ya Kiswahili, "Njoni kwangu nyinyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
29.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu."
Bwana Yesu asifiwe. Wale ambao nyinyi mumejitwika, muko na mzigo, mumelemewa, Mungu anasema kujeni kwangu. Kuja na Mungu atawapumzisha. Mungu atawapea raha ya roho yako. Kujeni kwangu. Wacha kuzunguka na kuenda kwa waganga, wacha kuzunguka na kujeni kwangu. Wale wapika ramli, hizo pika ramli, hizo vitu zote zenye wanatumia ni Mungu alizitengeneza. Ni mtu tu anajaribu kuleta hapo sarakasi. Hakuna kitu, hiyo ni sarakasi, njia ya kutafuta pesa. Kujeni kwa Mungu na Mungu naye atakupumzisha wewe ambao umelemewa na mzigo mzito. Angalieni msalaba, wacha kuangalia binadamu. Angalia binadamu hata kusaidia. Na hata mimi mchungaji nikikuombea ama mchungaji mwingine akikuombea, kitu chenye atakuombea yeye atakuombea, lakini mtu mwenye atafanya wewe utoke katika ile hali yenye uko ni wewe mwenyewe, imani yako. Ukiamini kuwa nitapona, utapona. Ukiamini kuwa kazi nitapata, nitapata. Ukiamini kuwa Mungu, mimi sitoki hapa mpaka unibariki, Mungu atakubariki. Mimi Mungu sitoki hapa mpaka unibariki. Mimi napenda sana kutumia kitabu cha Mathayo 15:21 na ni long reading mpaka 29. Kuna mama, huyo mama mtoto wake alikuwa mgonjwa. Lakini kulingana ukisoma Biblia ni kama Yesu hakuwa tayari kuponya huyo mama. Sababu mama aliambia Yesu, lakini Yesu mara ya kwanza alinyamaza. Mpaka wale Yesu alikuwa anatembea nao wakaambia huyu mama basi ondokeni. Lakini huyu mama alisema haondoki. Yesu anene jambo moja peke yake na mtoto wake atapona. Na kweli Yesu alimwambia, imani yenye uko nayo, endeni nyumbani, mtoto wako atapona. Na kweli mtoto alipona. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto alipona. Mathayo 15:21 mpaka 29 hapo.
Utapata hayo maandiko ambayo ule mama alikuwa analia. Sasa jifunze. Ndio sababu huwa tunasema, unajua ukikuja kanisa kama haujui kitu haujui. Sisi wote tunakuja kanisa sababu ya kusoma, tujue nini tunafaa tufanye na nini tusifanye. Kama haujui haujui kitu, kama haujui haujui. Hata mimi wakati nilikuwa kijana mdogo nikijifunza katika, sikuwa naelewa mambo, lakini nilifika mahali nikaanza kuelewa pole pole. Kumbe hili linamaanisha hili na hili linamaanisha hili. Jifunze. Tuko hapa sababu ya kujifunza. Bwana Yesu asifiwe. Tuko hapa kwa sababu ya kujifunza. Sasa jifunzeni. Jifunzeni. Jifunze. Unajua kuna mtu mmoja mwenye alikuwa haoni. Alizaliwa kama haoni. Hakuwa anaona kabisa, alizaliwa kipofu. Lakini sababu ya imani yake, wakati alikutana na Yesu, yeye mwenyewe, unajua ukisoma story ya yule mama mwenye mtoto wake alikuwa mgonjwa, na ukuje usome story ya yule jamaa mwenye alikuwa alizaliwa kama ni kipofu. Alizaliwa kipofu. Alizaliwa akiwa kipofu. Na huyo jamaa hakuwa anajua Mungu. Alikuwa hamjui. Sababu wakati katika Biblia tukisoma naona kuna wakati after yeye ameponywa, macho yake imepona, akaenda mahali, wanasema alienda kwa kanisa ama kwa tembo. Walimuuliza, na macho yako nani alikuponyesha? Hakusema Yesu, alisema ni mtu mwingine. Wanasema ni Yesu ndiye alifanya nikapona. Baadaye akakutana na Yesu, ndio Yesu akamwambia mimi ndio Mesaya. Kama yeye mtu mwenye hakuwa anajua Mungu akapona, na je, wewe mwenye unakuja kanisa, wewe mwenye unajua Mungu, kwa nini Mungu asikutoe katika hali ambayo uko? Wiki hili, hii wiki yenye naisha hii, Jumapili, wakati Jumapili iliyopita nilikuwa katika radio ya Nyota FM. Wakati nilikuwa huko nikahubiria, wakati nilihubiri nikamaliza, na mara mingi kuhubiri ukimaliza unapeana namba yako ya simu. Na nilikuwa nahubiria, ilikuwa je, kama mtu wewe unajijua. Kuna mama mmoja alinipigia simu, nilipata amepigia simu mara 4. Na wakati nilichukua simu yake akaniambia yeye ni msichana ambaye amesomea mambo ya madawa. Na alisoma, alipata cheti chake miaka 10 iliyopita. Ametafuta kazi kwa muda mrefu sana hajapata. Wakati aliitiwa kazi mwaka uliopita mwezi wa 10, akaenda Nairobi, akaenda kulala huko ndiye amke asubuhi aende afanye ile interview. Lakini wakati aliamka asubuhi anaenda kufanya interview akapata accident. Akavunjika miguu yote mbili. Mguu mmoja ilivunjika mara mbili, mwingine ikavunjika mara moja. Mifupa yote ilivunjika. Akasema, "Pastor, uniombee." Alinipigia kwa simu na mara na nilikuwa natembea. Na mimi nikaanza kumwombea tu kama natembea. Kama nimetoka studio ya Nyota natembea, nikamwombea tu kwa simu. Na nikampea vifungo viwili. Nikampea kitabu cha Yohana Mtakatifu 5:5 ambacho kinasema kuna mtu alikuwa amegonjeka miaka 38. Tutasoma hicho kitabu. Miaka 38, mtu atutafutie. Kuna mtu alikuwa amegonjeka miaka 38. Kwa Biblia ya Kiingereza inasema bedridden for 20, 38 years. Nikampea hicho kifungu na nikampea pia Mariko 5:25. Kuna mama ambaye alikuwa ametoa damu kwa miaka 12. Nikampea, enda usome hicho. Sababu nilipea hayo maandiko, aliniambia amekaa kwa kitanda. Saa hii ni mwezi wake wa 4, haamuki. Sababu kwa boma yao hawajiwezi. Na yeye alipata accident Nairobi akatibiwa. Sasa yeye ni kubeba kuwekwa kwa motorbike, apelekwe hospitali na arudishwe nyumbani na awekwe kwa kitanda. Akitaka kuamka aende pahali lazima mtu akuje mbebe. Nikamwombea kwa simu.
Na nikamaliza, sababu ni watu wengi wananipigia. Nikasahau hata sikukumbuka yeye tena. Siku ya Jumanne akanipigia simu kitu saa 8. Nilikuwa nimekaa kwa ofisi hapa, akanipigia simu akaniambia, unajua nimuombee, nikamwambia na utaamka na utembee na Mungu atakusaidia na kazi utapata. Siku ya Jumanne akanipigia simu saa 8 akaniambia, Pastor, yenye uliniombea imetimia. Nikamuuliza ni nini? Akaniambia, mimi kuna watu wanne wamekuja hapa kuniona, na hao watu wenye wamekuja kuniona wameniletea chuma za kutembea na baisikeli, baisikeli ile ya walemavu. Wameniletea baisikeli ya walemavu ya kutembea nayo. Nikauliza, na hao watu unawajua? Akasema, mimi nawajua, lakini ni kitambo. Walikuwa na grupu inaitwa Alumni, mahali penye alikuwa anasoma. Kumbe kuna mmoja wao alikuja kumuona akiwa hospitali, na tena wakati alikuwa nyumbani amedischargiwa, ameenda nyumbani, mmoja wao alikuja kumuona akampiga picha na akaenda kuweka kwa grupu yao ya alumni. Sababu huyu msichana wakati alipata accident simu yake ilipotea. Sasa hako na hii kadude, hakuwa anajua nini inaendelea kwa grupu ya alumni. Kumbe walikuwa wanachangisha pesa wamnunulie nini? Chuma ya kutembelea na baisikeli. Sasa walituma watu wanne waakilishi kutoka huko, wakampea hiyo baisikeli na wakampea chuma za kutembelea. Na hii kutosha hivyo, mimi tukaomba na yeye tena, nikasema sasa Mungu ametenda, pea Mungu shukrani. Hata sikukumbuka kumwombea tena mambo ya kazi. Alhamisi hii wiki, Alhamisi huyo msichana alikuja mpaka hapa. Tulikuwa tunaongea na yeye, sikuwa namjua, lakini alikuja mpaka hapa, akakuja kwa ofisi. Akakuja kwa ofisi yangu Alhamisi, na alianza kunipigia simu saa 1 asubuhi. Akaniambia, Pastor, nataka nikuone, nakuja kwa ofisi. Church, kanisa yenu iko wapi? Nikamwambia penye kanisa iko. Alikuja akakuja mpaka akafika hapa, akanipigia simu, nikatoka nje nikaona hapo kwa motorbike. Nikamwambia ingia. Akakuja, wakamshukishia hapa, akakuja na chuma yake, na huyo motorbike pia amebeba hiyo kiketi yake. Akakuja kwa ofisi nikamwombea. Akasema sababu yenye imefanya nikuje mchungaji ni mimi wakati nimekuwa nyumbani nimekuwa nikitafuta kazi. Sababu siwezi tembea. Sasa nilikuwa naandika tu barua yangu na mkono, alafu napea mtu wa baiskeli namwambia nipelekee kwa hospitali fulani, nipelekee mahali fulani, nipelekee mahali fulani. Nimeitwa interview leo. Nilipigiwa simu jana kama naweza enda interview. Na msichana anatoka Mumias na ameitwa interview Kakamega. Lakini alisema akuje nimuombee ndiye aende. Huyo msichana alikuja tukaomba na akaenda Kakamega, na anasema pastor, uniombee sababu nisifike huko waone hali yangu wakose kunipea kazi. Sababu sasa hivi mimi siwezi simama. Na hii kazi yenye ananiitia ni msichana alisomea madawa, yani pharmacist. Inaweza kuwa ni kwa chemist. Sasa kwa chemist wataona kama mimi kwenda kuchukua dawa nipee mgonjwa, wataona kama ni ngumu. Niombee nisifike huko waone hali yangu na wakose kunipea kazi. Nikamuombea, na hiyo siku wakati alienda huko akanipigia simu saa 11 akasema amechukuliwa, amepewa appointment letter, ana report kwa hospitali Jumatatu. Mungu huwa anatenda. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwa anatenda. Ukiamini Mungu, huyo ni mtu mimi sikuwa namjua, lakini Mungu aliniconnect through Nyota FM na nikaenda nikamuombea na akakuja mpaka hapa na tukaomba na yeye na Mungu akafungua njia. Mtu asome Yohana Mtakatifu 5:5, 5:5 mpaka 6. Sababu nasema hivyo ni nini? Kuna mtu alikuwa mgonjwa miaka 38. Sijui wewe nini umepitia, sijui changamoto gani umepitia na umepitia kwa muda gani. Mungu atakutoa mahali pale. Mungu atakuamsha mahali penye umetoka. Yule mgonjwa mwenye alikuwa amekaa miaka 38 kwa kitanda, hatembei. Lakini Biblia haikutuambia huyu mtu alikuwa anagonjeka nini. Nilijaribu kusoma hiyo yote sikupata huyu mtu alikuwa anagonjeka nini. Lakini walisema amekuwa bedridden for 38 years. Mwenye amefika hapo atusomee.
Inasema Yohana 5 kuanzia 5.
Na hapa palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Mstari wa 6. Yesu alipomwona huyu amelala, naye akijua ya kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima?
Endelea.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotipuliwa, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotipuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Yesu akamwambia, simama, jitwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima, akajitwika godoro lake akaenda. Nayo ilikuwa ni Sabato siku hiyo.
Mungu, kitu ambacho wewe umepitia. Huyu mtu alikaa miaka 38. Nilitaka kujua ugonjwa wake sana, lakini Biblia haitueleza ugonjwa wake ilikuwa nini. Lakini alisema kuna maji ilikuwa karibu inalipuka. Mahali penye alikuwa kuna maji ilikuwa karibu ilipuke, na hana mtu wa kumtoa hapo. Anasema Mungu, kuna maji hapo italipuka, na ikilipuka mimi sina mtu wa kunitoa hapa, siwezi amuka. Lakini Yesu alimwambia amuka na uchukue godoro yako na uende. Mtu akafanya nini? Akapona. Haijalishi wewe umekuwa katika ile hali muda gani, haijalishi wewe umetafuta kazi muda gani, haijalishi ndoa yako imekuwa kwa shida muda gani, lakini siku ambayo utakeuka hivi na ukuwe mwaminifu kwa Mungu, Mungu naye atakutoa mahali pale. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ni Mungu mwaminifu, ni Mungu mwenye huruma. Bora ukeukie na ukuwe mtu mwaminifu, mienendo yako ibadilike, Mungu atakutoa pale. Mungu atakutoa kwa ile changamoto ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe. Tusome Marko 5:25. Kuna mwanamke hapo alikuwa ametokwa damu kwa muda wa miaka 12. Na huyo mwanamke yeye alikuwa na nini? Alikuwa na imani. Imani yenye alikuwa nayo ni, mimi si lazima Yesu aniombee. Mimi si lazima niende nisimame. Mimi tu kitu ndaenda. Nataka tu niende pole pole na nishike nguo yake. Nikishaguza nguo yake hivi, mimi nitapona. Alikuwa na imani. Hata wakati alienda kufika kwa Yesu, Yesu hakujua. Yesu hakuwa prepared kuwa kuna mtu naenda kuombea ako na hii shida. Lakini huyu mwanamke ambaye ameenda damu miaka 12 alikuwa na imani. Akasema kuwa mimi ndaenda, na yeye akapenyesha kwa watu, akapenyesha na akakujia nyuma na akashika nguo ya Yesu. Wakati alishika, damu yake ikasimama. Na Yesu akasema, kuna mtu ameniguza, naona nguvu zangu zimenitoka, zimenipungukia. Ni nani huyo? Huyu alikuwa na imani. Hata wewe kitu chenye umepitia, sijui umepitia miaka ngapi, si lazima uende kwa kuhani mkubwa akuombee ndio upone. Kuwa na imani. Huyu mama alishika tu nguo, na Biblia ya Kiingereza inaeleza vizuri sana. Alishika the last, sijui inaweza sema ni nini, ile nini ya mwisho kabisa yenye aliguza, sio ndio race ya mwisho ndiye aliguza, na wakati aliguza akapona. Bwana Yesu asifiwe. Sababu ya imani. Mwenye amefika hapa soma.
Marko 5 mstari wa 25.
Yes.
Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa na vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari ya Yesu, alipitia katika mkutano kwa nyuma, akaliguza vazi lake. Maana alisema, nikiyagusa mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano, akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu?
Wanafunzi wake wakamwambia, je, waona makutano wanavyokusonga songa, nao wasema ni nani aliyenigusa? Akatazama pande zote ili akamwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote, akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Mungu abariki andiko.
Amen.
Imani ya nani? Ya yule mwanamke. Unasikia alikuwa ametembea na ametumia fedha zake zote, amemaliza. Unajua saa zingine mimi huwa naogopa sana hospitali, sababu siku hizi ukienda hospitali imekuwa biashara. Pole sana, maybe wewe ni muuguzi. Imekuwa biashara kuona daktari peke yake. Kuna wengine wameandika hapo 2000, 3000, 5000, 10,000. Huyo mwanamke ametumia fedha zake, ameteseka. Hata wacha kuteseka, hata kulipa pesa, hata kudungwa shindano peke yake ni mateso. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume kimzima wewe kutoa longi upigwe shindano kwanza, hiyo ni mateso. Mungu akukombee usifike hapo. Hiyo ni mateso. Mwingine anatoa shindano mrefu hivi. Mimi kuna siku moja, wauguzi, siku moja mimi nilienda hospitali, nilikuwa nasikia tumbo inanisokota sana kwa siku tatu. Mimi si rahisi nikonjeke, lakini nilienda hospitali siku moja, nikaenda hospitali tumbo inanisokota sana. Wakati nilienda nakwambia mambo yenye walinifanyia. Nikasema na mimi nimekaa bila kwenda hospitali, kumbe wanafanyanga watu hivi. Nilienda huko wanatafuta mizizi ati wanitoe ile chemichemi ya damu ndio waende kupima wajue ni nini. Nakwambia makofi yalipiga kwa mkono hapo. Pa, pa, hakuna mzizi. Wanapiga hakuna. Nikashindwa. Sasa kama mimi niko hivi na mtu mimi ni tumbo linanisokota na mtu mwenye amekonjeka kupiga hiyo kofi. Hata walipiga hapo watatafuta. Unajua mimi niliamka nikaenda nikamwambia asante kidogo tu acha nisaidie na nikaenda. Sikurudi hapo. Kama shindano yenyewe hajanidunga makofi peke yake napata pa huku wanatafuta ati mzizi ya. Hiyo peke yake ni mateso. Mateso. Huyu mwanamke alikuwa ametembea kwa madaktari, ametumia fedha zake zote. Alafu ukienda hospitali hata wao madaktari hawana huruma. Nakwambia hawana huruma. Mimi nimeenda kuombea watu wengi hospitali. Yaani hata mtu akikufa they wajali. Wanakuambia oh, it's finished. Okay. Close case. Yaani mtu hana huruma. Na huyu ni baba ya mtu, mama ya mtu, kufa. But yaani hakuna ile huruma. Huyu mama anasema ametembea hospitali, ametumia fedha zote, ametumia kila kitu, lakini kuna kitu moja aliona, mimi nikifanya tu hii aki nitapona. Akasema mimi sababu huyo Yesu mimi siwezi mfikia, sitamfikia. Sasa kitu itafanya, wacha mimi nitaenda tu na ajenda moja, nataka tu niguze vazi lake hivi na nipone. Sijui wewe ni ajenda gani ulikuja nayo kwa hii kanisa leo. Unataka upate nini kwa ajili ya kitu ambacho kinakusumbua kwa maisha yako? Sijui unafikiria nini? Ulikuja kanisa leo kwa juu ya nini? Nini inakusumbua kwa maisha yako? Nini unataka kupata? Imani yako ndio itafanya upate kile kitu ambacho unatafuta. Imani ya yule mama ambaye ameenda miaka 12, kitu moja very simple. Ukiangalia kitu ni rahisi sana. Alienda tu akatafuta. Kama mwenzangu bila amekaa hivyo ndio uende tu uguze nguo yake hivi. Si tunaguza unakatalia, kuguza tu na uache na upone. Hicho ndio inaitwa imani. Sasa kuwa na imani. Ukiwa na imani Mungu atakupeleka katika kiwango cha juu. Ukiwa na imani kuwa mwaka huu nimefanya hii kazi muda mrefu sana, mwaka huu Mungu nipeleke kiwango kingine, atakupeleka. Nimefanya kazi ya kutafuta kazi muda mrefu sana, mwaka huu Mungu nipeleke kiwango kingine, atakupeleka. Kwa nini? Imani. Imani yako. Ukiwa na imani Mungu atakupeleka kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakupeleka katika kiwango kingine. Wewe ni kiumbe ambacho Mungu alikuumba kwa mfano wake. Biblia inaniambia katika Petero wa kwanza, you are chosen generation. Nafikiri Tusomewe kwa Kiswahili. Petero wa kwanza na mstari wa pili na mlango wa pili mstari wa 9. Wewe ni Mungu alikuchagua wewe, na wewe ni mfano wake. Wewe ni mfano wa Mungu. Yaani wewe unabeba chemichemi na damu ya Yesu Kristo, Mungu na pia Roho Mtakatifu. Chemichemi yako, damu yako. Mungu alikuchagua wewe binadamu. Kama mtu amefika hapo Petero wa kwanza na mlango wa pili na mstari wa 9. Ujue wewe ni nani na kwa nini ukiomba ama ukitaka uende kiwango cha juu unafaa uende. Kuna mtu amefika hapa, tusomee Petero wa kwanza
Mlango wa pili ya Petero wa kwanza mstari wake 9.
Maandiko yanasema, bali ninyi ni uzao mteule, ukuhani wa kifalme, taifa takatifu, watu wa miliki ya Mungu, mpate kuzitangaza fadhili zake yeye aliyewaita mtoke gizani mkaingie katika nuru yake ya ajabu.
Umesikia hiyo? Wewe ni mtu wa kipekee. Ni Mungu alikuchagua wewe. Wewe ni mtu wa kifalme. Yaani wewe umezaliwa katika nyumba ya kifalme. Kifalme ni ile nilikuwa nasema kwa Kiingereza DNA. Yaani uko na chemichemi ya kiufalme. Nakwambia mtoto wa mfalme, hata kama ni mtoto mfalme. Kama unaona hii familia ya Mike ya Kiingereza, mnajua Mike wa Uingereza? Mnaona hiyo familia yao, hata akiwa mtoto mdogo ni mfalme. Guza huyo mtoto. The only thing mtoto huyo atafanya ni kulia, wacha alie wakusikie. My friend, utaona moto yenye hujawahi ona. Na wewe ni mtoto wa kifalme. Biblia inasema katika lugha ya Kiingereza kuwa your chosen generation, priesthood, the particular peculiar. Katika lugha ya Kimombo, wewe ni Mungu alikuchagua. Ndio sababu kwa nini unafaa uende kiwango cha juu. Ukiomba Mungu atakupeleka kiwango cha juu. Wewe ni familia ya Mungu. Mungu alikuomba kama yeye. Kwa nini ukimwomba usiende katika kiwango cha juu? Ukienda kwa baba yako na umwambie baba, baba yako mzazi, wacha sasa baba Mungu, baba wako mzazi, na wewe anajua wewe ni mtoto wake, na umwambie baba, mimi nimeona hii shamba ulikuwa umenipea eka moja nalima mahindi, lakini familia yangu imekuwa kubwa, so niongeze eka ingine moja ndio watoto chakula iwatoshe. Atakunyima kweli? Si atakupea? Sasa ukitaka pia Mungu wa mbinguni, na wewe umeenda ukiwa mnyenyekevu kwa baba yako, Mungu atakupea. Na baba pia, baba yako mzazi ama mama yako mzazi atakupea. Kwa nini? Kwa sababu anajua wewe ni mtoto wake. Wewe ni mtoto wake. Wewe ni mtoto wake. Wacha tusome kitabu cha mwisho chenye huyo mama ambaye aliomba Yesu kuwa mtoto wake alikuwa mgonjwa. Sasa anataka mtoto wake apone. Unajua katika hali vile sisi tunaelewa kuwa ukienda kwa Yesu na ukutane na yeye hivi, kama uko na hitaji, unaona kuwa Yesu lazima akupee. Lakini ukiangalia, ukisoma vizuri kwa makini katika hiki kitabu, unaona Yesu hakuwa tayari kuponyesha mtoto wa yule mama. Lakini sababu ya imani ya huyo mama na maneno yenye mama alitamka, ikabidi Mungu Yesu afanye nini? Aponye mtoto. Mathayo 15:21, na tutasoma kidogo refu mpaka 29:30 hapo. Tupate hiyo story ya huyo mama vizuri, vile Yesu alimwambia, vile aliambia Yesu na vile Yesu alimwambia, tukiendelea kufunga. 21, Mathayo 15:21 mpaka Around 29 30 hapo. Nani amefika hapa tusomee?
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akampasia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake
Pause hapo kidogo. Yesu alifanya nini?
Hakumjibu.
Hakumjibu, alinyamaza. Unajua katika hali ya kawaida mnaona ukishakutana na Yesu atafanya nini? Hiyo ni automatic, atakuponya. Lakini katika hili hali tunaona kuwa aliambia Yesu, lakini Yesu hakumwambia kitu, alinyamaza. Kwa nini? Kwa sababu Yesu hakuwa amekuja kwa hiyo assignment siku hiyo, hakuwa amepanga kwenda kuponya huyu mama. Yesu alinyamaza. Hakusema mtoto apone, hakusema nini, alinyamaza. Aya, endelea kutokea hapo. Unajua kuna watu wengi wanafikirianga ni automatic, lakini si automatic. Lazima kuna vitu zingine lazima upersist. Lazima uombe ukifuatilia, uambie Mungu, nimekaa hapa muda mrefu na sitatoka hapa kama hujanibariki. Kuna vitu vingine lazima uende na uende na pressure. Uende ukisema mimi sitoki hapa, Mungu lazima unibariki ndio nitoke hapa. Vile huyo mama katika ile kitabu huyo mama anatufunza kuwa si lazima tu ukiuliza kitu hivyo unapewa saa hiyo. Ati umeuliza Mungu kuna vitu zingine lazima uombe ukifuatilia ndio upewe. Tuendelee.
Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamwomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema,
Nyamazia hapo. Wanafunzi wa Yesu wakamwambia nini? Wakasema huyu anasumbua Yesu. Kwa ufupi wanasema anasumbua Yesu. Mwachilie aende, atoke hapa. Yaani wanafunzi wa Yesu wenye walikuwa wanafuata Yesu, Kama siku hizi vile umeona mapasta wengi wako na mabodyguard, si ndio? Si mnaona? Si wanasukumanga watu. Sasa hilo nataka kuona huyo mchungaji wanakuambia we muoni, ako busy, sijui. Si mnajua hiyo maneno? Wanafunzi wa Yesu pia walikataza huyo mama. Anapiga kelele. Tokeni hapa. Lakini baadaye endelea.
kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao.
Umeelewa hapo? Huyo mama ni mama alikuwa na hekima. Alikuwa na hekima. Akasema hata umbwa ukikula kwa meza wewe tajiri, umbwa akikaa hapo chini atakula ile inaanguka chini. Huyo ni mama anasema. Sikiza vile Yesu alimjibu. Tuendelee.
Ndipo Yesu akajibu akamwambia mama, imani yako ni kubwa, ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Haleluya. Huyo mama haikuwa rahisi. Yeye alikutana na Yesu, sawa, lakini haikuwa rahisi. Yeye alipiga kelele mpaka Yesu akasema, sababu ya imani yako mtoto wako atapona. Na kweli mtoto wake akafanya nini? Akapona. Sasa kuna vitu zingine kwa maisha yetu, si lazima vile uliomba mara moja ukaomba mara mbili ati imetosha. Huyu mama alikutana na Yesu mwenyewe, lakini wakati alimwambia mtoto wake ni mgonjwa, Yesu hakumjibu, alinyamaza. Na kama Yesu alinyamaza hivyo na huyo mama aende, which means inaonyesha kuwa mtoto wake angepona. Si ni kweli? Lakini sababu mama alikuwa na lengo na kusudi, nikikutana na yeye lazima mtoto wangu apone. Lakini wakati alimwambia Yesu akanyamaza. Vile Yesu amenyamaza, unajua mara mingi tunajaribu kuona kuwa in this world, kwa hii dunia, ukitaka kuona mkubwa alafu uende hapo saa ile umeongea na mkubwa na mkubwa amenyamaza, si unajua hao mabodyguard watakutoa. Si ndio? Si watakutoa hapo. Sasa ni hivyo hivyo. Wale wanafunzi wa Yesu walitaka kutoa huyo mama. Toka hapa wewe unatupigia kelele, unapiga kelele nyuma yetu. Lakini mama aliendelea kulia na kuombea Mungu, kuombea Yesu kuwa Mungu, Yesu nakuomba mtoto wangu. Lakini baadaye Yesu alimwambia neno moja, kwa sababu ya imani yako mtoto wako atapona. Na kweli akapona. Bwana Yesu asifiwe. So katika hali yenye wewe uko, haijalishi uko mahali gani, na unaona unaomba kitu, vitu hazifanyiki, endelea kuomba na ubadilisha maisha yako. Kuna vitu zingine si ya kuomba mara moja na mara mbili, lazima ufuatilie ukiendelea kuomba, na Mungu naye atakufungulia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu naye atakufungulia, sababu ni Mungu wa huruma. Ni Mungu wa huruma. Wacha tumalizie Mathayo 8:2. Mathayo 8.
Maandiko yanasema katika Mathayo 8 mstari wa 2.
Na tazama, akaja mtu mwenye ukoma akamsujudia akisema, Bwana, ukitaka waweza kunitakaza. Yesu akanyosha mkono akamgusa akisema, nataka, takasika. Na mara nataka, takasika. Na mara ukoma wake ukatakasika.
Huyu ni mtu ambaye Yesu alikuwa ameenda mlimani. Na hiyo siku Yesu alikuwa anaenda kwa nyumba ya Petero. Sasa Yesu wakati alikuwa ameenda mlimani kuomba, akishuka huyu mtu alikuwa na ukoma. Leprosy. Sasa Yesu wakati alitoka, huyu mtu alijua Yesu wako kwa mlima. Lakini sababu huyu mtu ni mgonjwa, ako na ukoma, hangepanda ile mlima. Aliongojea Yesu chini ya mlima. Wakati Yesu alitoka, na Yesu alikuwa na haraka, alikuwa anaenda kwa nyumba ya Petero. Mama mkwe wa Petero alikuwa mgonjwa. Yesu alikuwa na haraka nienda kwa nyumba ya Petero, aende aone mama mkwe wa Petero alikuwa mgonjwa. Lakini huyu mtu wa ukoma akajua Yesu amepanda huku, nitakaa hapa mpaka ateremke na mimi nipone. Alikaa hapo, na Biblia haikutuelezea alikaa hapo muda gani, lakini alikaa hapo kwa muda akingoja Yesu. Unajua mtu kama ameenda kuomba mlimani, sasa anaweza ishi kwa siku 3. Huyu mtu wa ukoma alikaa pale akingoja Yesu mpaka Yesu akatoka mlimani, na wakati alikutana yeye akamponya. So haimaanishi wewe umengoja muda gani. Haimaanishi wewe umekaa kwa huo mlima, chini ya mlima ukingoja Yesu muda gani. Wakati wako utafika, na wakati wako ndio huu. Utafika na Mungu atakuponya na Yesu atakuponya. Bwana Yesu asifiwe. Kitu chenye utafanya, amini Mungu, kuwa na imani. Kile chochote unaomba, kuwa na imani na Mungu atakupeleka katika kiwango kingine. Mada ya leo imekuwa siri ya kupeleka katika kiwango kingine. Na nafikiri siri nimekupea mpaka vitabu. Ndio sababu huwa nasema nakili. Sababu siku moja utataka kujua mtu ataendaje kiwango kingine. Unatafuta hicho kitabu unakosa kupata. Nasema hiyo sababu mimi nimewahi kuwa katika hali kama hiyo. Siku moja kama niko mchungaji mdogo, sikuwa najua mambo yoyote. Nilikuwa najua mimi ni mchungaji na hubiri tu kwa kanisa. Naendanga mazishi, nafanya nini? Siku moja sasa mimi ndio na conduct mazishi. Nakwambia chaso jembamba ilitoka. Kwa nini? Sababu sijawahi fanya. Na sasa ndio mimi ndio pastor niko hapo. Na wakati mimi nilikuwa youth pastor. Senior pastors wako, lakini sio mimi nilitumwa. Enda ufanye mazishi. Ndio sababu nasemanga nakili. Hiyo siku ndio nilijifunza, okay, hakuna kitu itanipita siku nyingine. Na kuambia nitafuta scripture za kuzika mtu kwa Biblia. Hey, ni kazi. Niliambiwa kama leo kesho ni mazishi. Usiku mzima kutoka jioni mpaka saa 9 sikulala. Kusema mchanga kwa mchanga, hiyo scripture iko wapi? Iko wapi? Nakili. Ndio siku nyingine ukipatikana mahali, unajua saa zingine mtu alikuwa anafikiria hata kuwa pastor. Siku moja tu unapostiwa unaenda wewe ni pastor. Ukishafika huko ama mchungaji mkubwa, mimi niko hapa na wewe ni mchungaji wangu mdogo. Leo tunachagua viongozi mwenye nataka wachungaji ndio watakuwa chini yangu. Mimi nimesafiri na kitu imefanyika nyuma, wewe ndio uko.
Unafikiri anakuja na kwambia, bwana nimeshikika, naona sitakuja, wewe enda maliza hiyo maneno. Alafu utazima simu asubuhi. Kama utafanya aje? Nakiri ndio uende kiwango kingine. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame kwa miguu zetu.